Wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, wa taifa na Watanzania wamekuaminini kuwapa jukumu hili kubwa, nyeti na muhimu katika taifa letu. Ni jukumu lenye tunu ya taifa letu. Hivyo basi, ni wajibu wa kila mmoja wenu kulitekeleza jukumu hili kwa bidii, juhudi, nidhamu, uadilifu na maarifa ya hali ya juu. Kupitia mbio za Mwenge huu wa Uhuru, hamasisheni maendeleo kwa wananchi na fichueni vitendo vyote vya rushwa na ubadhirifu bila uoga wala kumwonea mtu. Kuweni mabalozi wazuri ili taifa lenu lisonge mbele. Na baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki vijana wetu na mwenge wetu. Na baada ya kusema hayo, niseme sasa kwamba niko tayari kuzindua mbio za mwenge wetu wa uhuru kwa mwaka 2019 kama nilivyotakiwa kufanya hivyo.
Jukumu langu hapa kwanza kuwapongeza Wanasongwe. Nimehudhuria sherehe zote za kuwasha mwenge nchini kutoka mwaka 2016. Nataka niwaambie Wanasongwe, mnatisha kwa kujitokeza. Hongera sana. Hongera sana Wanasongwe kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia tendo hili kubwa.
Nawahamasisha Watanzania wote wajitokeze kwenda kupiga kura. Wajitokeze, tujitokeze tugombee, hizi nafasi ni za.
Nataka kuambia kwanza, ina maana kuna watu wengine ambao wako majumbani wanaangalia live, na nafikiri elimu iliyotolewa na maagizo mbalimbali ya viongozi wa serikali watafanyia kazi, kama kushiriki kwenye uchaguzi mkuu, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wamehamasisha pale, na watu bila shaka wako tayari kushiriki.
Okay, mimi natokea Ileje kwa maana kata Ibaba. Ni Ileje ni sehemu ya mkoa wa Songwe. Kwanza tukiri kwamba ni mara ya kwanza mwenge kuwashwa mkoa wa Songwe. Kwa sisi kama wananchi wa Songwe, wenyeji wa Songwe, kwetu pia ni fursa. Kwa kama tumesha kuwa tumeshuhudia kwenye mambo ya ma TV, kwenye vyombo vya habari mbalimbali, mwenge ukiwashwa. Kwa kama mwenge unawashwa mkoa wetu wa Songwe, ilikuwa pia ni fursa kwetu sisi kushuhudia hii tukio kubwa la kihistoria ambayo kimsingi katika maisha yetu hatujawahi kuishuhudia. Kwa hiyo kilichonivuta kuja huku ni kwa sababu moja kubwa ni kwa kuwa mwenge umewashwa katika mkoa wetu wa Songwe.
Unafikiri hili tukio la kihistoria ambalo tumeliandika leo angaza vipi mkoa wetu wa Songwe?
Kuwashwa kwa mwenge ni tukio ambalo limefanyika kimsingi kitaifa. Kama ni kitaifa, kwa kufika tu Songwe tayari ni kutangaza mkoa wa Songwe, lakini pia viongozi wetu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa Brigadier Nicodemus ametumia fursa mbalimbali kupitia vyombo vya habari kutangaza mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kupitia tu mwenge tayari tumeshatangaza mkoa wa Songwe kwenye fursa zilizopo, kiyopo Kimondo ambacho kimsingi nchi nzima kinapatikana katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia mwenge mkoa wa Songwe.
Kama ungepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ambaye ameuwasha mwenge leo hapa mkoani Songwe, ama Rais John Joseph Pombe Magufuli, ungemwambia nini?
Aenda kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania tunamshukuru sana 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 kwa kazi kubwa anayofanya, na sisi Watanzania wanyonge tunamuombea sana aendelee kufanya kazi kama kimsingi ambavyo amekuwa anafanya. Watanzania wanyonge wengi tunafurahi, wanaopiga kelele ni watu wachache ambao kimsingi walikuwa wamezoea kutunyonya. Kwa hiyo ningesema tu Mheshimiwa Samia Suluhu anapoenda huko amsalimie sana Mheshimiwa Rais, aseme Wanasongwe tunamuombea sana na Mungu aendelee kumlinda kila siku, siku zote za maisha yake yote.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa KTV, mimi ni Jackson Peter Aberi ambaye najaribu kutumia daruga hili kukanyaga pale panapowezekana kukanyagwa ili kuhakikisha nakupa kile unachostahili kupata. Mkoa wa Songwe tumeandika historia ya kuwasha mwenge, haikuwahi kutokea vizazi na vizazi, na sidhani kama itatokea hivi karibuni, lakini wengi wamefurahi shawashwa. Mimi ni Jackson Peter Aberi wa KTV, ungana na mimi ukayapate yaliyo mengi zaidi. Baki hapo hapo, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.